Karibu sana mtazamaji wa Sky TV ndani ya Dondoo za Michezo. Hapo bwana, tunakwenda kutazama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo baada ya kusimama kwa wiki kadhaa hatimaye ligi inarejea, na hii yote ilikuwa ni kupisha ile michuano ya Mapinduzi Cup ambayo ilitamatika pale visiwani Zanzibar, lakini pia michuano ya CHAN ambayo yenyewe imehairishwa bwana kufanyika mpaka mwezi wa 10. Sasa kama nilivyokuambia, ligi inarejea. Tunakwenda kutazama michezo miwili ambayo itapigwa weekend hii, tukianza na mchezo ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex. Mabingwa watetezi Yanga wao watawaalika wana Nkurukumbi Kagera Sugar, lakini pia Jumapili nyasi zitawaka katika dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora watawaalika Simba. Tuanze na mchezo wa Yanga ambao watakipiga dhidi ya Kagera Sugar. Kwanza ni mchezo wa namna gani? Tukiangalia ligi ilikuwa imesimama. Yanga alikuwa na michuano ya kimataifa kabla hajatolewa, lakini Kagera yeye alikuwa akicheza michezo ya kirafiki. Tunategemea mchezo gani kesho?
Cha kwanza utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu kwa pande zote mbili. Tunamwangalia Kagera. Kagera ambaye alianza msimu raundi ya kwanza sio Kagera ambaye alienda kumaliza msimu raundi ya kwanza. Kwa hiyo natazamia mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu zaidi. Tunaona raundi ya kwanza katika uwanja wa Kaitaba pale timu ya Kagera Sugar ilikuwa na mwalimu Paul Nkata ambaye anatokea Uganda pale. Of course mechi ilikuwa ni ngumu, Yanga alihangaika kupata alama tatu katika uwanja wa Kaitaba, lakini baada ya Paul Nkata kutokufanya vizuri, management ya Kagera Sugar ikaamua kuachana na Paul Nkata na kumsajili Melis Medo, moja ya makocha ambao wanajua ligi ya Tanzania vizuri na wanajua vilabu vikubwa ni jinsi gani ya kwenda kuvingia. Kwa hiyo na utazamia mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo ambao ni wa kiushindani kwa pande zote mbili. Naona Kagera Sugar ni timu ambayo itacheza kwa discipline kubwa, lakini itakuwa inaondoka kwa kushtukia zaidi, tofauti na Young Africans ambapo watakuwa wanafunguka kwenda kushambulia wapinzani wao.
Ubora wa Yanga katika michezo kadhaa ya ligi kabla ya ligi kusimama, tumeona walirudisha ile morali ambayo waliikosa baada ya kupoteza dhidi ya Azam, lakini pia walipoteza mchezo mwingine dhidi ya Tabora. Baada ya hapo tukaona kufanya vema, wanaenda kumkabili na Kagera. Ukiangalia Kagera Sugar ni Kagera ambayo imestruggle takriban michezo mitano, wameweza kutoa sare mbili, lakini michezo mitatu yote wamepoteza, na hapo walikuwa wanakutana na timu za madaraja ya kati, yani timu ambayo saizi ya daraja lake anaenda kukutana na Yanga ambayo yuko bora, morali imerejea.
Kitu ambacho huwa naweza nikazungumza kwenye hivi vilabu vidogo, unajua timu zinapokutana madaraja ya kufanana, wengi huwa wanaamini kwamba hata akili za mwalimu na akili za wachezaji huwa tunaamini kwamba hii game tunaiweza na hii game tuna uwezo wa kutoa chochote kitu, lakini wanapojua nakutana na timu kubwa, morali ya kikosi lazima ibadilike, morali ya viongozi lazima ibadilike, wanajua nakutana na timu kubwa. Kwa hiyo Kagera Sugar ukiangalia unaweza kusema timu za madaraja ya kati walikuwa wanacheza nazo as a simple, wanapoteza, wanatoa sare, lakini kesho mchezo wa Young Africans unaweza kuona Kagera Sugar wanakuja kwa kitofauti zaidi. Hii nimeweza kuiona kwa baadhi ya vilabu vikiwa wenyewe kwa wenyewe wanaweza wakaleta competition wakashindana, lakini wanapokutana na timu kubwa kuna ushindani wa kitofauti ambao unatokea ndani ya kikosi. Kwa hiyo tusiwe na mentality ya kwamba Kagera Sugar wanapoenda kucheza na Young Africans tuamini kwamba Young Africans ni timu kubwa, Kagera Sugar ni timu ndogo, basi lazima Yanga atapata ushindi. Hilo kwenye soka inaweza likawa ni kitu cha kitofauti na kitu ambacho kinaenda kinaondoka kwenye ubongo wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Mtazamaji, tukawatazame makocha wa timu zote mbili. Tuanze na wenyeji Sead Ramovic. Yeye amezungumza bwana na kusema kikosi chake ni bora na ana uhakika kesho ataondoka na alama tatu. Lakini Melis Medo naye pia ameweza kuzungumzia mchezo huu ambapo kesho yeye atakuwa ugenini dhidi ya klabu ya Yanga.
We face again a very good team and it will be very tough for us again, and we have to play again on our best because, like I said it many times, we respect every opponent, and to do this we have to play our game. We probably the team that we face will go on a low block, and we have to try to break them. We have to try to find the spaces. We have to try to play a lot of times between the lines and try with fast forward passes. Yeah, and hopefully we can win the game. We have 15 more games in front of us.
We will face 15 very strong teams. We are also a strong team, and Young Africans, we need to win the league. We need to win the cup. That's the pressure that we have to be in a fantastic club like where we are, and we have to face the challenging. This is what we will do, and but again, we don't get anything for free. We know that we have to deserve every win and to put everything what we have into the game. Like I said, we will probably face a team that will go on a low, low block and that we have to break them down. And this is what we will try to do, and hopefully we can win the game. We are just looking for ourselves. We need to be on the top. And we play against a team. They are at the bottom, but this is also a very dangerous team, very strong team. So we have to be, again, on our best, because they will come, they will try to get some points. And this is what we also want. This is what we also need. And our main goal is to get the 3 points. I think now I got four, actually the same questions, and I can answer also with the same thing. We are playing against a team that will probably go on a low block, and our main goal is that we have to play fast between the lines. We have to attack the spaces. We have to be aware that they will try to hit us on counter attacks. They will try to wait for maybe a set piece and then go again on a low block. And this is where we are aware of, and this is what we know. But we need the 3 points, and we can be sure that Young Africans will do the best to get the 3 points.
Right now. And KMC is a small field. It's a shrinked field. So we're trying to use that to our advantage, not to open a lot of space, a lot of gaps for younger players. Very intelligent. They come from behind. They've been playing together for a while. They have a new coach. So the blend between coaching and players, we're trying to take that for our advantage, especially at KMC. It's not a very large pitch. It's not a very wide pitch. If we're going to try to do our level best just to arrange our lines, not to concede first. You know, in football, it's either you want to score first or you want to not to concede first. So it depends how you look at your game. For tomorrow, we're trying not to concede first. That's our game plan for tomorrow. Of course, first of all, let me start with this. Kagera Sugar problem. Kagera Sugar problem. Kagera Sugar don't belong to be number 15. We don't belong there.
Sawa, hao ni makocha wa timu zote mbili kama ambavyo tumewasikia wameweza kutu dadavulia vile ambavyo maandalizi yao yamekaa. Lakini na wewe nikwambie usiache kusubscribe channel ya Sky TV, lakini pia ukatufollow kwenye peji zetu za Instagram, tunapatikana kama Sky TV Tanzania. Okay. Tumalizie kwa hili, unatoa asilimia ngapi kwa Yanga lakini pia kwa Kagera katika mchezo wa kesho?
Kwa asilimia kubwa zitaenda kwa Young Africans ni kutokana na ni giant na wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo, lakini kwa Kagera Sugar naweza nikampatia asilimia chache ya kuweza kushinda ndani ya kiwanja, lakini mtu asiweke kwamba nimeweka utabiri wa kwamba Yanga atashinda huyu atapoteza.
Moja kwa moja.
No, hapa nimeweza kutofautisha madaraja. Yanga ni mkubwa, Kagera Sugar ni mdogo, lakini wanapoingia ndani ya kiwanja mchezo huo unabadilika kwa asilimia kubwa, lakini Young Africans ataingia kama giant kwenye mchezo wa kesho.
Unaona kuna nafasi ya Israel Patrick Mwenda ambaye alikiwasha kweli kweli katika mchezo dhidi ya Copco, ulikuwa ni mchezo wa CRDB Federation Cup, lakini pia winga mpya Jonathan Ikangalombo, Mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga akitokea AS Vita ana nafasi ya kuanza kesho.
Mi naamini mwalimu Sead Ramovic ni mwalimu ambaye ana wachezaji wote na anakaa nao kambini na training za mazoezi anawaangalia kwa ukaribu. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye anapatiwa nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans, basi ujue performance yake imekuwa bora zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi, na kila mchezaji ambaye hapatiwi nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans, sio kwamba performance yake ni mbaya ndani ya kikosi cha Young Africans.
Okay.
Mwalimu anahitaji wachezaji 11 ambao watatumika ndani ya kiwanja, lakini kuna wachezaji baadhi ambao wataingia kwenda kukava magap. Kwa hiyo inawezekana akawatumia ama inawezekana asiwatumie. Ni approach ya mwalimu, game plan tunaita.
Na wewe nasikia ulikuwa unazipiga kama Israel.
Yes. Kwa zipiga kama Isla bwana, unajua ule mwendo wa kuondoka ni hatari bwana. Yeah.
Basi sawa. Haya, mtazamaji, tulikuwa tunawamulika Yanga. Mchezo kesho itakuwa ni saa 10 pale katika dimba la KMC Complex. Tuame bwana, tukautazame mchezo wa Jumapili. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara na wazungumzia Simba, wao watakuwa pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora wakialikwa na Tabora United. Tutazame mchezo huu, mchezo wenye mashiko kweli kweli.
Yeah.
Hii ni kutokana na timu ya Tabora United, wao wameahidiwa bwana kiasi cha milioni 50, 1, 2, 3, 4, 5 milioni unaweza ukasema hivyo, waendapo tu wakiwafunga Simba.
Yes. Yeah.
Hii haiwezi ikawaharibu kimentality, tukashuhudia mchezo ambao si wa kiuungwana katika mchezo huu.
Cha kwanza naweza nikasema kwamba unajua soka letu kwa sasa kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakaenda wakaliyumbisha kidogo. Kutoa ahadi kwa wachezaji ya pesa sio kitu kigeni, lakini unawekea ahadi za pesa kwenye game gani na kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye. Kwa mfano kama viongozi wa Tabora United, hizi skendo zimekuwa za kuweka pesa kwa baadhi ya wachezaji wao kwamba ukiwafunga hii timu basi kuna kiasi kadhaa mezani. Mimi nadhani ni kitu ambacho inabidi waweze kukitoa.
Kiasi fulani.
Yaani kama itakuwepo morali ya wiki ama ya baada ya game ni sahihi. Hii kuna baadhi ya wachezaji ambao yeah.
Tuliona kwa Singida waliahidiwa kiasi cha milioni 100 endapo watamfunga Simba.
Yeah. Yes. Yeah.
Timu imestruggle, mwisho wa siku anapoteza.
Ya, cha kwanza yani ndo kitu ambacho naweza naelekea kuweza kuzungumza kwamba tumekuwa na huo utamaduni wa kuweza kuharibu soka letu. Unajua kumwahidi mchezaji ama kuahidi wachezaji kitita cha shilingi milioni 50, wakati huo kuna mchezaji ambaye ndani ya kikosi anadai milioni 5 ya mshahara hujakizi, na kuna mchezaji ambaye yes, alikuwa kibao, na kuna mchezaji ambaye unapaswa umpate awe ni bora zaidi, anahitaji milioni 20, wewe management unashindwa kuitoa, lakini kwenye game unaweka kwenda kupata alama 3 kwenye mchezo mmoja.
Na Tabora huko nyuma malalamiko tulisikia ya wachezaji.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho unaona kwangu binafsi sio kitu ambacho ni sahihi. Kitu ambacho wanatakiwa viongozi wa Tabora waweze kufanya ni kuhakikisha basi wanabadilisha utamaduni.
Okay.
Unajua?
Johannes, binafsi mimi naamini kwa sababu Tabora ukiwatazama kabla ligi haijasimama kupisha michuano ambayo imehairishwa, michuano ya CHAN lakini pia Mapinduzi Cup.
Yeah. Yes.
Ni Tabora ambayo tulikuwa tunaiona ipo ina morali.
Yes.
Timu inacheza performance yao ni bora, wamemfunga Yanga, wamemfunga Azam, lakini pia KMC alikufa nyumbani kwake KMC na Tabora.
Yes. Yeah.
Sasa unaamini kile kiwango ambacho alikionyesha, ligi imesimama, wanarudi, watarudi na kile kiwango?
Mi nadhani hapo ni performance ya mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Unajua siwezi nikazungumza kwamba watarejea na kile kiwango, sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Tabora United wameweza kuondoka. Mfano Morris Chuku, mlinda mlango mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri ameweza kuondoka ndani ya kikosi.
Morris Chuku, Hussein Masalanga pia.
Kwa hiyo mwalimu kuna kitu ambacho ataanza kukisuka ndani ya kikosi, na naamini kwenye mazoezi ameshaanza na kwenye gemu anaweza akawa anakitumia. Kwa hiyo ubora ule kurejea sidhani kama utatumika kwa 100% ama utadrop kwa 100%. Ngoja tutazame mchezo wa Jumapili ni mchezo wa design gani, na wao binafsi wataweza kurejea vipi ndani ya kiwanja na kuona ni Tabora ambao wameongezeka ama wamepungua zaidi.
Kuna wachezaji ambao wamewaongeza Tabora, namzungumzia wana mtu kama wana Joseph Ikandwanaho kaongezeka, wana Cedric Zemba, wana mtu kama Noeli, Jean Noeli pia kaongezeka, Yasini Mustafa.
Yes. Yeah.
Kuna kitu wataenda kukiongeza ndani ya kikosi.
Yeah. Ingizo la wachezaji huwa kuna matokeo mawili. Unajua Dirisha dogo huwa tunasajili kwa ajili ya kuweza kubana yale magepo ambayo raundi ya kwanza tuliweza kufeli. Tabora iwende leo wameliona kwamba hawa wachezaji wanaweza wakafiti yale magepo ambayo raundi ya kwanza tulikuwa tunafeli, iwenda tunafunga mabao mengi sana, inabidi tuongeze zaidi, ama tulikuwa tunaruhusu mabao mengi zaidi, inabidi tupunguze, ama tulikuwa hatumalizi baadhi ya wachezaji wamalize dakika 90, inabidi tuweze kuwatafutia mbadala wao. Kwa hiyo mchezaji ambaye anaingizwa kwenye kipindi cha pili, kwenye dirisha la pili, huwa naamini kwamba ni mchezaji ambaye anaenda kubana yale magepo na kuhakikisha kwamba klabu inafanya vizuri kama Ken Gold walivyofanya.
Ambayo alionekana.
Ken Gold wanajua raundi ya kwanza tumeboronga,
Sinikumbusha Ken Gold.
raundi ya pili inabidi tuweze kubana yale magepu ili tuhakikishe kwamba tunaporejea raundi ya pili basi tunafanya vizuri. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri kama wakiwa bora zaidi.
Na wewe mtazamaji, tushushie komenti yako bwana kuelekea michezo hii ya weekend ambayo Simba kama ninavyokuambia yupo pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi akikaribishwa na Tabora United, wakati Yanga yeye akimkaribisha Kagera Sugar. Sawa bwana, tuambie unaitazama vipi michezo hii? Shusha komenti yako. Haya, tuwatazame Simba.
Yes.
Simba kwanza wao wanaondoka kesho Johannes kuelekea pale Tabora. Lakini pia kwa Simba tumeangalia katika viwanja vya ugenini wamekuwa wakistruggle kupata matokeo.
Yeah.
Licha kitu cha msingi ni kuondoka na alama tatu, na tumeshuhudia mchezo dhidi ya Mashujaa pale katika dimba la Tanganyika, Kigoma, Lake Tanganyika.
Yes.
Ni Simba ambayo imestruggle dakika za jioni wanapata ushindi, wanaondoka na alama tatu.
Yeah. Yeah.
Vile vile pia CCM Liti dhidi ya Singida Black Stars tumeshuhudia wana struggle, wanaondoka na mabao. Wewe mwenyewe ulikuwa shuhuda katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji, penati wanapata dakika za mwishoni, wanaondoka na alama tatu.
Yeah. Yes.
Vipi sasa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi?
Mi naamini kila game huwa yani kila mchezo huwa mwalimu anafikiria ni kitu gani ambacho anaingia nacho ndani ya kiwanja. Ukiangalia mchezo dhidi ya Pamba, mwalimu alikuwa na approach ya kwamba tunaondoka kwa discipline, yani tunavyoondoka basi tuhakikishe nyuma tuko bora zaidi. Lakini mchezo dhidi ya Mashujaa waliamini kumheshimu Mashujaa. Mashujaa ilikuwa sio timu ya kubeza na mpaka sasa hivi sio timu ya kubeza.
Yes.
Kwa hiyo inabidi tuwaheshimu wapinzani wetu, lakini mchezo dhidi ya Singida Black Star tunawaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naamini, kitu ambacho inabidi mwalimu apaswe kufanya ni kuweza kuwaheshimu wapinzani wake. Tabora United ni moja ya timu ambayo inabidi uheshimu na kuweza kuhakikisha kwamba unaingiaje ndani ya kiwanja na unapata matokeo. Lakini tusiamini kwamba kwenye michezo ya ugenini Simba huwa na asilimia kubwa ya kukosa matokeo. Huwa naamini ni approach game. Mwalimu unaingia vipi? Nimepata bao moja, kitu ambacho napaswa nirudi nyuma
Tulishuhudia mchezo hata na Coastal Union sare ya 2-2 pia.
Yani kila mwalimu, yani kila mchezo mwalimu huwa ana game plan yake. Tunaamini kwamba huu mchezo ninapopata bao moja basi nirejee nyuma nipaki basi, kuna kitu ambacho nimeshakipata, na kama nikiweza kuruhusu nitafungua booster zangu, tunaweza kuondoka kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu binafsi naamini hata msimu wa mwaka almost ilikuwa ni mwaka jana, kipindi Simba iko chini ya mwalimu Benchika.
Benchika Abdelhak.
Yeah, moja ya game ambazo walikuwa wanasumbua walitoka Kigoma, hawakuwa na matokeo mazuri, lakini walipoenda Tabora, moja ya surprise ambayo wengi walitegemea kuiona ni kufanya vizuri. Kina Paomar Jobe wakaweza kuingia kambani, lakini kina Fred Kubran nao wakaweza kuingia kambani. Kwa hiyo kila mechi huwa ina game plan yake mwalimu ambao anaipanga.
Kwa kesho naiona nafasi ya Simba kuweza kuibuka na ushindi.
Nafasi ya Simba kuibuka na ushindi sidhani kama naiona ndani ya kikosi, lakini naona utakuwa ni mchezo ambao ni mzuri. Kila klabu imejipanga na Tabora tusiwadharau. Yaani tusiwadharau Tabora kwamba kuamini Simba ataenda pale atapata matokeo kivyepesi, na tusiwaheshimu sana Simba kuona kwamba Tabora hawezi akapata matokeo. Kwa hiyo kwangu binafsi naamini utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu. Mwalimu ama wachezaji ambao wataingia vizuri ndani ya kiwanja ndio wana uwezo wa kupata matokeo. Ligi iko open na kila mchezo uko open.
Mtazamaji, na nikwambie tu mchezo wa kesho, lakini pia mchezo wa siku ya Jumapili. Hii michezo itaenda kutoa taswira nani kupanda juu. Yanga endapo atamfunga Kagera, basi yeye ndo atapanda juu katika mchezo wa kesho, huku akisubiria matokeo ya Simba yatakuwa vipi dhidi ya Tabora United. Ligi bado ni ngumu, ligi bado inaendelea. Kwa hiyo acha tuone mwisho wa siku nani atakuwa bingwa wa michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Naitwa Lai Saidi, lakini pia mwenzangu hapa
Kwa na Johannes Michael, ukipenda niite striker Butu.
Striker Butua Butua. Ah, ni Butu Butua Butua.
Unajua kina Butu, Butu lakini Paoma Jobe lile.
Ah, striker Butu. Ah, wale wasiofunga.
Yeah.
Unanikumbusha akina Babakar Sari. Ila Babakar Sari yeye alikuwa kiungo.
Babaka Sali ile ilikuwa ni mali wanapenda kuita hivyo.
Haya bwana.
Yes.
Basi nikushukuru sana mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu ya Sky TV, lakini kufollow page yetu ya Instagram, tunapatikana kama Sky TV Tanzania. Tulikuwa katika uwanja bwana wa Kilimani Veterani.
Moja ya viwanja ambavyo vimetulia.
Yes.
Ukipiga nyasi zake unadundika, unarudi juu.
Hapa uumii kabisa.
No, utaumia nini? Unarudi juu.
Basi sawa mtazamaji,